Odinga atishia kurejea barabarani kuanzia siku ya Alhamis wiki hii iwapo Rais William Samoei Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza hawatakubali kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan kufikia mwisho siku ya Jumatano. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wakiwa wanaongozana naye Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua, George Wajackoyah, Jeremiah Kioni pamoja na Eugene Wamalwa wameweza kutishia kuelekea katika barabarani kwenye maandamano ya duru kali sasa iwapo muungano wake Rais William Samoei Ruto hautakubali kuingia kwenye mazungumzo kuanzia siku ya Jumatano. Odinga ameweza kuita mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mnamo siku ya Jumanne ili kuja kuzungumza yale masuala ambayo watakuwa wanapea pressure serikali ya Bwana Ruto iweze kutekeleza. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, inatarajiwa kwamba Bwana Odinga atakuja kuzungumzia kwamba serikali ya Bwana Ruto takwa la kwanza ambalo wanataka waweze kulitekeleza ni kuacha kuingililia chama cha Jubilee ambacho ni chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo bwana Rais William Samoei Ruto pamoja na wandani wake kama vile Kanini Kega pamoja na Sabina Chege wameweza kuingilia kati na kuweza kutumbua uongozi ambao upo mamlakani, ambapo wameweza kumteua Sabina Chege kama mwenyekiti wa chama. Pia wameweza kumteua Kanini Kega kama General Secretary, kitu ambacho Odinga anasema kwamba uchaguzi haujaweza kufanyika ndani ya chama hicho, na hiyo ni kumpea rais mstaafu Uhuru Kenyatta aibu. Odinga pia aliweza kusema kwamba swala ambalo anataka aliweze kuzungumziwa ni swala la kupunguzwa kwa unga hadi shilingi 100 pamoja na kufunguliwa kwa seva ili ziweze kukaguliwa na waweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Odinga ameweza kusema kwamba siku ya Jumatano ndiyo ya mwisho, iwapo watakubali kuingia kwenye mazungumzo, bila shaka siku ya Alhamis watarejea na mashabiki zao barabarani. Mazungumzo ya bipartisan yaliweza kusitishwa wiki iliyopita baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kususia kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba Aden Keynan aweze kuondolewa, Aden ambaye aliweza kutupiliwa nje.